Tupige moja ya mwisho, si mabao yatakuwa manne. Basi wana Simba, ndugu zangu wana Simba wa Kibamba na wana Simba kwa ujumla, kwanza niseme asanteni sana, mmetisha pakubwa mno. Tumezunguka katika matawi mengi, tumeshuhudia hamasa nyingi, lakini wekundu wa Kibamba, maandalizi yenu ni ya dunia nyingine kabisa. Nitambue uwepo wa wazee wa Simba, tusimame. Hasa tukisimama, ndugu zetu waandishi watakuwa wapati sauti. Au waandishi nisimame? Basi msijali, nitazungumza mara mbili. Ya kwanza nitakaa kwa ajili waandishi wapate, alafu baada ya muda nitasimama ili tuzungumze na wanasimba ambao mko hapa. Na hii ndiyo mashine ya kuongea, kwa hiyo msijali. Tuna uwezo wa kuanza kuongea kuanzia sasa hivi mpaka muda wa futari bila kuchoka.
Walimponda Ahmed Ally na sasa naiga. Walikibonda kisupika na sasa naiga. Haya nasema chekeni hawana aibu hao, nasema chekeni hawana aibu. Haya nasema poleni hawana aibu. Walimponda Ahmed Ally na sasa naiga. Walikisupika na sasa naiga. Haya nasema chekeni hawana aibu hao, nasema mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu wana Kibamba, kwanza niwapongeze sana kwa kufikia uamuzi wa kuanzisha tawi hapa Kibamba, na niwapongeze kwa juhudi zenu na jitihada za kututafuta ili tuje tufanye tukio hili. Sikumbuki ni nani, lakini nilipokea ujumbe kutoka kwa moja kati ya viongozi wa Kibamba wakitueleza kwamba katika hamasa za safari hii basi tunaomba mfike Kibamba. Nasi kwa kujali matakwa na mahitaji ya watu wetu tukasema twendeni Kibamba. Na hivi ndivyo ambavyo tunahitaji matawi ya Simba yasilale. Wenyewe kwanza muoneshe mfano, alafu sisi tuje tupigilie misumari ya maendeleo. Lakini nimeambiwa vile vile kwamba tawi hili bado halijawa rasmi kwa maana ya kuzinduliwa. Na baada ya kusikia hivyo nikasema wacha twende tukatengeneze chachu ili tawi hilo liweze kuzinduliwa. Kwa hiyo nitoe rai kuanzia kwa katibu wa wilaya kuja kwa viongozi wa tawi hili wafanye shime kuhakikisha kwamba tawi hili linakuwa rasmi na wanasimba wote wa Kibamba wanajiandikisha katika tawi hili. Namna ya kujiandikisha na tawi likawa rasmi ni rahisi mno, na uzuri ni kwamba tawi hili lina watu wengi wazoefu kwenye Simba, kwa hiyo wanafahamu namna ya kuwashika mkono na kuelekeza, na hatimaye tawi hili likawa tawi rasmi la Simba Sports Club. Kwa ufupi tu ni kwamba baada ya kujiorodhesha majina yenu, mnaenda katika benki ya CRDB, mnajiandikisha wote, Na kila mmoja anapata kadi yake na anakuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club. Wala hakuna masharti mengi. Uwe na namba ama kitambulisho cha NIDA kinakutosha wewe kuandikishwa na kupata kadi yako rasmi na kufungua akaunti yako rasmi katika benki ya CRDB. Na hapo unakuwa unatoa mchango wako wa moja kwa moja kwa klabu yako ya Simba Sports Club. Lakini vile vile mnaweza kwenda kujiandikisha katika benki ya NMB mkapata kadi zenu mkawa mashabiki rasmi Simba Sports Club. Kwa hiyo ni ninyi kuchagua mngependa kujiunga katika benki gani kati ya CRDB ama NMB. Wote hawa ni washirika rasmi wa Simba Sports Club kwenye upande wa kadi za mashabiki. Kwa hiyo tawi hili lina hamasa kubwa sana. Kwanza sikutegemea aina ya maandalizi ambayo mmeyafanya, aina ya mapokezi ambayo mmeyafanya, alafu mna watu wa kutosha sana. Kwa hiyo msibaki kuwa hivi hivi tu, liwe tawi rasmi la Simba Sports Club. Na mimi naahidi hapa mbele yenu ya siku uzinduzi wa tawi hili mimi nitakuwa miongoni mwa watu watakaokuja hapa. Mnialike, msinialike, ili mradi nikijua tu wa Kibamba linazinduliwa, mtanikuta hapa asubuhi. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, jambo kubwa ambalo limetukusanya hapa leo ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu, siku ya Ijumaa, kuna dimba la Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wekundu wa Kibamba, tumekuja hapa kuwaalika rasmi kwenye sherehe hii kubwa, kwenye mechi hii kubwa, kwenye mchezo huu mkubwa, kwenye siku ya kihistoria ya mnyama kwenda nusu fainali, siku ya kumfanya vibaya Al Ahly, siku ya kwenda kuandika historia ya kumtoa bingwa mwingine mtetezi, siku ya kwenda kumtoa Al Ahly ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu. Hii ni vita kubwa kweli kweli, ni mechi yenye thamani nzito kweli kweli, ni mechi haswa haswa inayomkutanisha Simba Sports Club pamoja na Al Ahly. Malengo yetu sisi kama Simba tarehe 29 ni kumtoa Al Ahly, kumfunga. Tumeshamfunga sana, hata yeye mwenyewe anajua ya kwamba anafungwa na Simba, lakini kitu pekee ambacho Al Ahly hakijui ni kwamba atatolewa na Simba Sports Club. Tarehe 29 tunakwenda kumtoa Al Ahly.
We moyo natamani Simba hiyo, we nafsi tafurahi Simba hiyo, sema moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi Simba hiyo, naiona Simba hiyo nusu fainali, naiona Simba hiyo, we naiona Simba hiyo nusu fainali, ukianza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Baada ya draw kupangwa tu, mimi nikaiona nusu fainali. Baada ya draw tu kupangwa na kupangiwa Al Ahly, nikasema huu ndo ule mwaka wa Simba kwenda nusu fainali. Ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, hakuna cha kutuzuia safari hii Simba tusiende nusu fainali. Al Ahly pamoja na ukubwa wake wote, pamoja na uzoefu wake wote, pamoja na ubora wake wote, lakini safari hii Simba tunakwenda nusu fainali. Al Ahly hana uwezo wa kutuzuia Simba tunapoitaka nusu fainali.
Safari hii tutahangaika naye. Na ndio maana tunasema ya kwamba wanasema Al Ahly akifika hatua kama hizi anabadilika, nasi tunasema ya kwamba akibadilika tunabadilika naye. Akiwa bora tunakuwa bora zaidi yake, akiwa mkatili tunakuwa mkatili zaidi yake, akifanya umafia tunafanya umafia zaidi yake, akileta uhuni tunakuwa uhuni zaidi yake. Hakuna cha kutuzuia safari hii, tunaitaka nusu fainali. Hii ni mechi ya kufa na kupona, afe yeye tupone sisi. Lakini safari hii Simba tunaitaka nusu fainali, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Simba tunakwenda nusu fainali safari hii. Hatuamini yoyote bara hili la Afrika kama mnyama anakwenda nusu fainali. Imani ya kwamba Simba anakwenda nusu fainali tunayo wenyewe Simba Sports Club, na tarehe 29 mnyama anakwenda nusu fainali, na mipango yetu iko wazi.
Walizani kila siku ipo kwawe, imebadilika sasa zamu yawe. Walizani kila siku ipo kwao, wamebadilika zamu yao. Mama walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yawe. Walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Mama tutawachapa kama watoto, hakuna kuwahurumia, chapa kama watoto. Tutawachapa kama watoto, tutawachapa kama watoto. Walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yawe. Walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Mama tumewachapa kama watoto, hakuna kuwahurumia, kama watoto. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Njoo ununue tiketi, tiketi zipo. Nunua tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Nunua tiketi yako. Twende Ahmed Ally, endelea baba.
Ndugu zanguni wana Simba, ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, hii mechi Simba tumedhamiria ubaya kweli kweli. Hii mechi Simba hatucheki na kima. Hii mechi hatumuogopi yeyote yule, na hii mechi tunaingia kwa roho ya kikatili kweli kweli kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba yetu nusu fainali. Tayari tumecheza robo fainali 3, 4. Hii ni robo fainali ya 5. Zinatosha sasa. Ni wakati sahihi, ni wakati mwafaka, na muda ndio huu wa Simba kwenda nusu fainali. Na safari hii tunaitaka nusu fainali kwa maandalizi tuliyofanya, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa wachezaji wenye uzoefu tuliokuwa nao, kwa kocha bora tuliokuwa nayo. Mimi naiona Simba nusu fainali.
We Simba tupeleke nusu fainali. Haya Simba tupeleke nusu fainali. Haya nasema tupeleke nusu fainali. Mama tupeleke nusu fainali. Haya nasema tupeleke nusu fainali. Haya Simba tupeleke nusu fainali. We Simba tupeleke nusu fainali. Haya nasema tupeleke. Haya matango matango. Matango matango. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sogea kwenye gari wanakouza jezi, utapata tiketi yako. Tiketi ziko kwa wingi, nunua tiketi yako. Unakosaje? Unakosaje kununua tiketi? Endelea mwanaume.
Ndugu zangu wana Simba, ndugu zangu wekundu wa Kibamba, hii mechi inahitaji vitu vinne ili tuweze kufanikiwa.
Kitu cha kwanza ni wachezaji. Wachezaji lazima wajitume, lazima wajitoe, lazima watambue ya kwamba mashabiki wa Simba hawana kingine wanachokihitaji tarehe 29 zaidi ya furaha. Wachezaji wa Simba lazima watambue ya kwamba tunawadai ushindi tarehe 29. Lazima watambue ya kwamba wanasimba wanapigwa na jua kwenye hamasa barabarani, wanachokitafuta ni ushindi. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la wachezaji, waende na tunawatuma rasmi hapa kutoka Wekundu wa Kibamba, tunawatuma wachezaji wetu waende wakapambane kwa nguvu zao zote, waende wakajitume kwa nguvu zao zote, wakacheze kama mechi ya mwisho katika maisha yao, wakapambane wanavyoweza kupambana, watoke jasho la mwisho katika miili yao, wafanye kila wanachoweza tarehe 29, waende wakafie uwanjani siku hiyo. Simba tunataka ushindi. Wao ndio wenye uwezo wa kutuvusha katika kadhia hii. Wao ndio wenye option aidha ya kutuachia majonzi ya kudumu katika maisha yetu ama kutuachia furaha ya milele katika maisha yetu. Kwa namna ambavyo tunawaamini, kwa ubora waliokuwa nao, tunaamini ya dhati kabisa wanakwenda kutuachia furaha ya kudumu katika mioyo yetu. Eneo la pili ni eneo la viongozi. Tunaamini viongozi wetu, nami niwahakikishie tu hapa, tangu draw imepangwa, vita kubwa imekuwa ikiendelea. Viongozi wamekuwa wakijipanga, viongozi wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanaiandaa timu vilivyo ndani na nje ya uwanja, ili tarehe 29 twende tukapate matokeo. Maandalizi kwa upande wa utawala, maandalizi kwa upande wa uongozi yanakwenda vizuri kwa 100%, na kwa aina ya maandalizi ambayo tunakwenda tumeyafanya, tuna imani kubwa ya kwamba tarehe 29 wana Simba tutafurahi. Eneo la tatu la kutupa ushindi ni eneo la benchi la ufundi. Tunayo mwalimu Benchikha na wasaidizi wake. Amepata muda thabiti wa kuiandaa timu zaidi ya siku 7 akijifungia visiwani Zanzibar. Ameiandaa timu sawa sawa kwa uzoefu aliokuwa nao Benchikha, kwa ubora aliokuwa nao Benchikha. Imani na matumaini makubwa ni kwetu juu yake. Tunaamini Benchikha atatuvusha kwenda nusu fainali. Eneo la mwisho na la mwisho kwa sababu ya umuhimu wake ni eneo la mashabiki. Hili ndiyo eneo linalokwenda kuamua hatima yetu sisi wana Simba. Mashabiki wa Simba, tukitimiza wajibu wetu ipasavyo, tukajiandaa vilivyo, tukafanya maandalizi yote ya nje uwanja ipasavyo, mnyama anakwenda nusu fainali. Hakuna katika dunia hii mtu yoyote mwenye nguvu ya kuizuia Simba, mwenye nguvu wa kuwazuia mashabiki wa Simba tunapoamua jambo letu. Mashabiki wa Simba, tushikamane kweli kweli. Mashabiki wa Simba, tuungane vilivyo, tupige goti kwa Mungu wetu, tufanye kila kinachowezekana. Wakubwa wamenielewa, Simba aende nusu fainali. Tukimaliza kufanya hayo, tukutane Benjamin Mkapa. Tukiamua, mashabiki wa Simba, sisi ndio wenye ufunguo, sisi ndio wenye tiketi wa kuipeleka Simba yetu nusu fainali. Twendeni mashabiki wa Simba, na tusiende kinyonge nyonge, twende kifua mbele, kwa sababu hakuna wa kutuzuia katika dunia hii tunapoamua kufanya jambo letu. Mambo ya kufanya ni mawili tu. Cha kwanza, hakikisha mwana Simba unamtanguliza Mungu mbele. Cha pili, hakikisha mwana Simba unanunua tiketi yako. Tiketi utakayonunua iwe ya shilingi 5,000, iwe ya shilingi 10,000 ama 20,000. Hiyo siyo tiketi kama ambavyo wewe unaiona.
Hiyo ni silaha ya kwenda kumuua Al Ahly tarehe 29. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba na wana Simba wekundu wa Kibamba, fahamu ya kwamba ufunguo wa Simba kwenda nusu fainali unao wewe mwana Simba, na ufunguo huu ni wewe kununua tiketi. Nunua tiketi, tununue tiketi za kutosha. Tarehe 29 Benjamin Mkapa iwe ndogo, kwa pamoja wana Simba tuipeleke Simba yetu nusu fainali. Hatujawahi kujaa Benjamin Mkapa, Al Ahly akatoka salama. 1-0 ya kwanza Benjamin Mkapa ilijaa, 1-0 ya pili Benjamin Mkapa ilijaa. Sare ya bao 2-2 kwenye African Football League Benjamin Mkapa ilijaa. Na safari hii tukijaza Benjamin Mkapa, Al Ahly anakufa kifo kibaya.
Haya jamaa, si mapenzi kwetu maba.
Anakwai, njoo nunua tiketi yako kwa shilingi 5,000.
Haya jamaa, si mapenzi kwetu maba.
Jezi nazo zipo, ukitaka jezi 15,000. Sogea kwenye gari kununua jezi, utapata tiketi.
Nikolasi nikakope, kaione Simba, Nikolasi nikakope.
Tiketi ya kwako nunua.
Nikolasi